Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Raha milele umpe Bwana. Raha milele umpe Bwana. Raha milele umpe Bwana. Good morning, ambayo ndio kwa salamu baba kwa anatupa kila siku asubuhi kabla ya kwenda ofisini na kurudi pia jioni. Kwa maneno mafupi, tumesoma hapa leo, mioyo yetu imejaa huzuni na machozi, lakini pia imejaa shukrani na heshima kwa maisha ya kipekee ya baba na mpendwa wetu Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa, ambaye leo anahitimisha safari yake hapa duniani. Wakati tunapomwaga baba yetu kwa maombolezo na machungu, tunajikuta tukilazimika kumkumbuka na kusherehekea maisha yake ambayo yamekuwa darasa kubwa kwa mama yetu Regina, familia, taifa, Afrika Mashariki na Afrika na dunia. Maisha ya baba yetu Edward Ngoyai Lowassa ni ushahidi kwa kila anayemfahamu vyema kuwa alikuwa ni tunu na nyota ing'arayo na mtu adhimu wa aina yake. Rekodi ya kazi yake ndani ya chama tangu akiwa kijana na mtumishi katika chama cha CCM, serikalini na katika nafasi tofauti za kisiasa za kiutendaji zinaweza kuthibitisha pasi na shaka kwamba alikuwa kiongozi mbunifu, hodari, mahiri na mwanamkakati asiyechoka kujifunza, kufikiri na kutenda viwango vya juu, na kutenda kwa viwango kwa juu kabisa. Alikuwa ni baba yetu Edward Ngoyai Lowassa ambaye kwa miaka zaidi ya 30 sasa jina lake limekuwa likiandikwa kwa wino mzito, herufi kubwa na kupandisha homo na joto kitaifa. Baba yetu anafunga ukurasa wa kitabu chake leo huku akituachia ukweli mchungu na mkubwa kwamba utakuwa ni mtihani mzito sana kujaribu kuvaa viatu vyake, maana karama zilizobarikiwa si rahisi kurithiwa na yoyote. Pengine kila mmoja wetu tuko hapa leo kwa sehemu yake ataweza kachota sehemu tu ndogo ya utajiri wa maarifa, hekima na uhodari aliyoajiliwa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Frederick Lowassa, mbunge wa jimbo la Monduli, kwa salamu za familia, na baadaye atamkaribisha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu wa serikali wote, viongozi wetu wa kidini mkiongozwa na mkuu wa kanisa Dr. Malasusa, ndugu zangu wana Monduli, ndugu zangu waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa tena kwa niaba ya familia kutoa neno fupi tu la shukrani. Kama nilivyosema Karimjee, baba alimkuta mauti Jumamosi ile iliyopita baada ya kuugua kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tunasema tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake. Lakini katika kipindi chote hiki wakati tunamuuguza, watu wengi sana walishiriki kuhangaikia maisha ya baba. Salamu za kwanza leo naomba nitoe kwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kanisa la Roman Catholic, viongozi wote wa dini ambao kwa muda ambao waliweza kupata walikuwa wanakwenda kumjulia hali baba hospitali na walifanya maombi kila mara, kila saa walipoweza kufanya. Na Watanzania wote kila kona walijitahidi sana kwa maombi. Kwa kama familia tunawashukuru sana kutoka kwenye sakafu ya moyo wetu. Salamu za pili naomba nitoe kwa uongozi, madaktari, manesi wa pale hospitali ya Muhimbili ambako ndio baba alipelekwa pale kwenye operation ndogo, lakini bahati mbaya akatokea iliyotokea, Lakini tunakumbuka juhudi za manesi na madaktari akianzia Dr. Juma na manesi wale pale Muhimbili ICU walijitahidi sana kuhangaika na baba mpaka pale tulipoweza kumuondoa baba kumpeleka Afrika Kusini. Lakini pia madaktari wa pale Milpark Hospital South Africa wakiongozwa na Dr. Poloti na ile timu yote ya manesi, kwa kweli walikuwa wamfahamu baba, lakini mwishoni walikuja kuwa kama ndugu na mama, kwa sababu waliishi na mama manesi wale usiku na asubuhi kuhangaika kupigania afya ya baba. Tunawashukuru sana kutoka moyoni. Lakini kipekee nimshukuru sana Profesa Pallangyo, ni rafiki wa mzee, lakini daktari wake wa siku nyingi, alihangaika naye sana sana. Leo yuko hapa Profesa, kama familia tunakushukuru sana kutoka moyoni. Nimshukuru pia Dr. Baraka. Dr. Baraka alitoka pale hospitali ya Muhimbili akasafiri na baba, akakaa naye Afrika Kusini, amerudi naye mpaka baba anakata mauti. Dr. Baraka alikuwa ni chumba cha baba pale ndani. Kwa kweli nakupa pole sana Dr. Baraka, lakini kama familia tunakushukuru sana kutoka moyoni. Salamu za tatu ni washukuru wasaidizi wake. Wasaidizi wake wamekaa karibu na mzee kwa kipindi hiki chote na wamekuwa karibu kweli kweli. Niwashukuru, nikushukuru kakaangu Parokwa hapo mlikuwa pale kumsaidia mama saa zote kwa logistics zote za pale ubalozini. Lakini kipekee sana niwashukuru wale walinzi wa mzee Sudi na Peter, walikuwa wanapokezana kila siku kwa miaka ile mitatu, hawajawahi kukosa, wanalala na baba, wanaamka na baba. Tunawashukuru sana sana, familia inawashukuru sana. Tunatambua mchango wenu na tutaendelea kuwaenzi na kuwashukuru siku zote milele. Tunashukuru sana Sudi na Peter, asanteni sana. Naomba pia nishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tangu msiba umetokea walijiongeza kwa kufanya kazi kubwa sana hapa ya usafi, wakiongozwa hapa na mkuu wetu wa wilaya, lakini na viongozi wa UVCCM walikuja kushirikiana na walifanya kazi kubwa sana ya uwanja huu, kufanya usafi na kazi zingine zingi sana. Lakini nafahamu makamu mwenyekiti wa chama Mzee Kinana ni mwanafamilia pia, naye amekuwa karibu na familia siku zote, tunakushukuru sana. Lakini kaka yetu Dr. Nchimbi pia katibu mkuu, tunakushukuru sana na tunajua ni mwanafamilia, tunawashukuruni sana, asanteni sana. Naomba salamu nyingine nipeleke kwenye bunge letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, tunaomba kushukuru sana. Wiki iliyopita tuliona kitabu cha maombolezo kikiwekwa pale bungeni. Sisi tunaamini ile ni heshima kubwa sana kwa baba. Haikukulazimu wewe kuweka kile kitabu pale, lakini uliweka kitabu na wabunge wakaenda wakasaini. Kwa tunakushukuru sana kutoka moyoni kama familia. Lakini washukuru wabunge wenzangu kwa salamu nyingi ambazo umenitumia, lakini washukuru wale pia ambao wameweza kufunga safari na kuja siku ya leo. Natambua muda wenu, natambua mchango wenu na upendo wenu. Nawashukuruni sana waheshimiwa bunge, asanteni sana. Nimalizie, samani, kabla sijamalizia, nilikuwa nataka kusahau ndugu zetu jamii ya wafugaji kutoka Kenya. Baba kwa muda mrefu sana, wazee waliomlea kimila, kisiasa, tunawatambua ni Mzee Ole Ntimama marehemu na marehemu Mzee John King. Wale ndio wazee wa Kimasai ambao walikuwa wanajua thamani ya ardhi kwenye jamii ya wafugaji. Walimlea baba kiuongozi, kimila vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana wamesafiri leo, Wakenya wengi wako hapa wakiongozwa na Governor Lenku. Kwa kweli tunatambua mchango wenu, tunatambua upendo wenu. Tunaomba tuendelee kushirikiana, kuendelea kusimamia jamii ya kifugaji na kusimamia ardhi yetu kama ambavyo baba alitaka tupiganie, kwa maana East Africa wote pamoja. Asanteni sana kwa mchango wenu na asanteni sana kwa kuja. Namalizia, sisi kama watoto, familia, tulikuwa tunashindwa cha kumwambia mama yetu, Mama Regina.
Shangazi yangu Mama Kaine kila siku alikuwa akipiga simu, akikata simu nikiwa naye mama akiwa Afrika Kusini, analia anasema, huyu mtoto wa Kilangi tutamlipa nini sisi? Lakini kwa kweli mama, tunakushukuru. Tunajua maumivu ambayo umepitia. Umelala na baba, umeamka na baba. Lakini tunajua imani yako imekusaidia, umekuwa imara sana. Kwa kweli mama, hongera sana. Mimi nilikuja siku ya Ijumaa, nilikuwa nimepanga kuja kulala na baba siku ya Ijumaa, alafu Jumamosi nilale, alafu Jumapili niende kule kwenye kusimikwa baba askofu. Lakini message za mama kawaida zinakuwa za matumaini sana. Lakini siku ya Jumamosi asubuhi saa 12:30 aliandika message fupi tu akasema hali ya baba ni mbaya. Kwa hiyo tukaoga wote, tukawahi hospitali na kweli tukakuta pale mama alikuwa nadhani hajalala siku mbili, amekaa pale, madaktari wanahangaika kumrudisha baba, wanamuomba mama atoke ndani chumbani pale, lakini alikataa. Akasema mimi naendelea kufanya maombi, naamini kama baba mtupigania ataendelea kutupigania. Mama, tunakushukuru sana kutoka moyoni, kama watoto, kama ukoo, tunakushukuru sana sana sana. Mama, asante sana. Namalizia, nilisema pale Karimjee kidogo, nilisema tunatambua serikali imekuwa karibu na familia kipindi chote, na hata haya maandalizi makubwa yakisimamiwa chini ya mwenyekiti wa waziri mkuu na wote ambao tumeshirikiana nao kuanzia Dar es Salaam na hapa Monduli, kwa kweli mmekuwa karibu sana familia, mmetufariji sana, tunawashukuru. Lakini kipekee sina maneno yanayotosha. Nimetafakari na nilitaka niandike, nimeandika, nimefuta. Mama Samia Suluhu Hassan, sisi hatujui cha kusema. Nimekosa maneno kabisa kwa sababu sikutaka kuwa emotional. Wakati tumepata dharura pale Muhimbili ya baba kabla ya kwenda Afrika Kusini, tulisema tunataka second opinion, lakini ikaonekana kwa maoni kwamba kama vile hakuna haja. Mama alimpigia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akamwambia, wakati mpango wa serikali inaendelea, mimi nakuomba chukua hizi hela zangu kidogo kutoka mfukoni, muwaisheni baba Afrika Kusini. Umekuwa karibu na mama, umemfariji, umempigia simu saa zote akiwa Afrika Kusini mpaka tumerudi hapa. Umekuwa wajibu ule sio kwa sababu umefanya kama rais, hapana. Umekuwa mama mlezi wa upendo wa familia yetu. Mama Samia, tunakushukuru sana sana kutoka moyoni, tunakushukuru. Sina maneno kwa kweli mazito ya kutosha kushukuru. Tunakushukuru sana, asante sana. Mungu akubariki sana, asante sana.